BMG PamojaDaima.
E bwana, mambo vipi? Mi naitwa George Binagi GB Puzzle na hii unaitazama ni BMG TV. Leo tunafanya utalii wa ndani. Yes, ni utalii wa ndani. Nataka nikuonyeshe barabara ya Musoma Tarime kutokea eneo la Makutano ama 00. Hapa katikati kuna vitu gani? Hata kama hujui kusafiri kupitia barabara hii, basi kuna kitu ambacho utaweza kujifunza, kuna kitu ambacho utaweza kukiangalia. Huu tunaita ni utalii wa ndani kwa wale ambao hawajawahi kufika mkoani Mara, hususan barabara hii ya Tarime, Musoma Tarime. Yes, hebu twende pamoja uweze kujionea. Safari yetu tayari tumeianza kutokea eneo la Makutano 00 na sasa tunachanja mbuga kabisa moja kwa moja kuelekea katika mji wa Tarime. Hali ya hewa kama ambavyo unaiona, uoto wa asili ni kijani kabisa. Mara uoto wa asili ni mzuri, hali ya hewa nzuri, kuna hali ya manyunyu na mvua mvua kwa mbali, lakini pia milima na mabonde inaufanya mkoa huu kuwa mkoa wa kuvutia sana kwa mtu ambaye ni mgeni ambaye anafika. Kwa kweli anafurahia. Utakumbuka zamani wakati pia tunakuwa tulikuwa tukiulizwa unapenda nini ukiwa safarini? Baadhi ya watu wanasema tunapenda vile ambavyo miti inakuwa inarudi nyuma. Sasa leo nakuonyesha kwa uhalisia. Labda kwa kukufahamisha tu kwa ufupi, ninaweza nikakupa taarifa kidogo tu ya kwamba mkoa huu wa Mara una mtandao wa barabara zenye urefu wa kilomita 5036 ambazo hizi zinahudumiwa na mamlaka mbalimbali. Mfano, wakala wa barabara TANROADS mkoa wa Mara inahudumia barabara kuu za mkoa zenye urefu wa kilomita 1273, ambapo kati ya hizo kilomita 411 ni barabara kuu na kilomita 861 ni barabara za mkoa. Kwa upande wa barabara kuu kilomita 170 ni za lami na kilomita 241 ni za changarawe. Wakati kwa upande wa barabara za mkoa ni kilomita 34 ambazo ni za lami na kilomita 826 ni za changarawe ama udongo. Wakala pia unahudumia jumla ya madaraja 292 kama hili ambalo unaliona hapa ni daraja la Kirumi ama Mto Mara. Daraja maarufu kabisa hili ni miongoni mwa madaraja 292 ambayo yapo katika mkoa huu wa Mara, ambapo mengine yapo pia kwenye barabara kuu za mkoa na jinsi ambavyo pia unaweza ukajionea kwa uchache ambalo ni daraja la Mto Mara ama maarufu kama Kirumi. Sasa hapa tupo Kirumi, na hii milima ambayo unaiona ndiyo milima ambayo pia inaleta mvuto mkubwa sana kwa wageni wanapokuwa wakiingia mkoani Mara, hususan barabara hii ya kutokea Musoma 00 kuelekea mji wa Tarime hadi Sirari mpakani mwa Tanzania na Kenya. Bado tunaendelea kushuhudia na kujionea utalii wa ndani kupitia BMG TV. Mimi ni GB Puzzle George Binagi. Kama bado hujasubscribe channel yetu, basi unaweza ukafanya hivyo, lakini pia usisahau kushare, kucomment na kulike video zetu ambazo tunaziweka. Mtumie pia na rafiki yako ambao hajawahi kufika katika mkoa wa Mara aweze kujionea uzuri wa milima, mabonde pamoja na uoto wa asili ambao unapatikana katika mkoa huu wa Mara wenye ardhi yenye rutuba ambao pia unarutubisha mazao mbalimbali, mazao ya kila aina. Kumbuka kwa chakula hususan wilaya hii ya Tarime, basi wako vizuri sana. Wananchi wa hapa wako vizuri sana. Tunaendelea kuitazama barabara hii ya Musoma Tarime. Zaidi ya kilomita 60 ziko hapa. Mkeka, serikali imetandika hapa lami mwanzo mwisho. Kama una jambo lolote pia ambalo unaweza ukashare pamoja nasi, unaweza ukaweka kwenye comment hapa chini na tukaweza kujifunza zaidi. Kabla ya kufika katika wilaya ya Tarime, hapa katikati pia kuna wilaya ya Rorya.
ambayo inaunganisha makao makuu ya wilaya ya Rorya na barabara kuu ya Makutano 00 mpaka Sirari. Kwa hiyo hapa unaweza kuwa unajionea uzuri wa milima hii, kona zenye kuvutia. Hapo ukiwa na drive pia umakini unahitajika, kama ambavyo unajionea, kwa sababu hapo utaalamu pia ulitumika. Barabara zimepita katikati ya milima hii yenye kuvutia zaidi, inaufanya sasa ule utalii wa ndani kwa mtu ambaye ni mgeni kuweza kukamilika. Huu hakika ni utalii wa ndani, lakini pia kuna vivutio mbalimbali vizuri kabisa. Kama ambavyo unaona hii milima inavutia sana kwa mtazamo tu ukiwa unaangalia. Bado tunaendelea kuitazama hii barabara ya 00, unapita Rorya. 00 iko Musoma, Unapita wilaya ya Rorya, unaingia Tarime na unaweza ukatoka pia hadi nchi jirani ya Kenya kupitia mpaka wa Sirari Isebania. Na kama ulikuwa ufahamu pia nikujuze tu ya kwamba daraja la Kirumi lilijengwa kati ya mwaka 1984 na mwaka 1985. Ni miongoni mwa madaraja makubwa kabisa hapa nchini Tanzania, likiwa katika mkoa huu wa Mara. Na serikali imekuwa ikifanya pia ukarabati katika barabara hii kama ambavyo unaona, kuweka tabaka gumu la lami na kuimarisha uhai wa barabara hii. Kwa miaka ya yote barabara hii imekuwa ikipitika vizuri kabisa. Ukianzia katika eneo la 00, barabara hii ina urefu wa kilomita 84 hadi kufika katika mji wa Sirari mpakani mwa Tanzania na Kenya. Kilomita 84 ziko hapa, mkeka wa maana umetandikwa hapa. Hakika inavutia sana. Ni mkoa wa kiuchumi, naweza nikasema hivyo. Wafanyabiashara wengi wanatoka Sirari, wanafikisha bidhaa zao pia hadi Mwanza kupitia barabara hii. Kwa hiyo ni mkoa wa kiuchumi kutoka nchi jirani ya Kenya kupitia mji wa Tarime unaingia Rorya, Musoma, Bunda, lakini pia Lamadi mkoani Simiyu, Magu na hatimaye Rock City jijini Mwanza. Ni kupitia barabara hii ambavyo unaiona imetandikwa mkeka safi kabisa. Kwa sababu pia serikali imekuwa ikiimarisha miundombinu kuwa imara na kutandika mkeka huu kuwa imara, kuwezesha magari makubwa kama ambavyo umeona hapo kuweza kupita hapa, magari yenye mizigo yakitokea nchi jirani Kenya kuja Tanzania ama kutoka Tanzania kwenda nchi jirani ya Kenya. Hakika huu ni utalii mzuri kabisa. Nimekuambia pale mwanzo kwamba tunaitazama mwanzo mwisho kutokea 00 ama Makutano hapa. Tumeanzia Musoma tunakwenda hadi Tarime. Huu ni utalii wa ndani. Nataka ujionee uzuri wa mkoa Mara, uone uoto wa asili ulivyo mzuri, utazame miti ilivyo safi kabisa, utazame namna milima na mabonde inavyoonekana ukiwa unaingia katika wilaya ya Tarime. Kumbuka mbali na Tarime ama Rorya, lakini pia kuna wilaya nyingine ambazo zinapatikana mkoani Mara ikiwemo Butiama, nyumbani kwa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini pia kuna Musoma, lakini pia kuna Serengeti. Hizi ni wilaya ambazo zinapatikana katika mkoa wa Mara, mkoa ambao umejaliwa neema kede kede, vivutio vya utalii, ardhi yenye rutuba yenye kustawisha mazao mbalimbali. Kumbuka pia mbuga kubwa kabisa ya Serengeti inapatikana pia katika mkoa huu wa Mara, katika wilaya ya Serengeti. Unafurahia, na hata ukiwa unatokea Mwanza unaweza ukaingilia eneo la Ndabaka liko katika wilaya ya Bunda na ukaingia Serengeti ukafurahia utalii Hapa tunahamasisha pia utalii wa ndani, mtazamaji, kama ambavyo unajionea, huu ni utalii tosha kabisa, utalii wa ndani. Hebu tazama milima hii, tazama uoto huu wa asili, tazama miti inavyorudi nyuma, tazama barabara nzuri hii. Hakika Tanzania inapendeza bwana. Tanzania inapendeza sana. Jivunia sana kuzaliwa Tanzania. Tazama milima hii inavyovutia, inavyopendeza. Kama basi wewe ni Mtanzania, unaishi Tanzania ama nje ya Tanzania, ama pia uko moja ya wilaya ambazo zinapatikana mkoani Mara, ningetamani kuona comment yako, ningetamani kuona like. Uniambie pia kama unaitazama video hii na kama unaifurahia pia. Lakini pia unaweza ukanihamasisha kuendelea kukuonyesha maeneo tofauti tofauti ya Tanzania. Kila ninapokuwa nikielekea, basi kamera ya BMGTV inakuwa inakuonyesha kila ambacho kinakuwa kipo katika maeneo haya.
BMG PamojaDaima.